92.
Mama yangu kiongozi, yani ile taarifa tu inatoka pa! Yanga tumewashusha daraja, watu wanaenda pale TFF. Taarifa imetoka tu tap kwamba Yanga anastahili kupewa pointi 3 kutoka huko kasi. Watu wa Simba pale pale wanakwenda TFF. Wanaambia mzee utoki. Mzee kwenye ile uchomoki. Yaani kabisa kiongozi wa bodi ya ligi unasema, "Oh, tukishindwa sisi serikali tuingilie kati tusaidie." Kweli? Si dalili za kufeli hizo?
Afu viongozi.
Alafu viongozi. Au mzee Mguto unataka tutoke hadharani na wewe tukupigie mayowe utoshi utoshi utoshi. Umeanza vizuri, maliza vizuri. Rushwa. Huyu anakuambia haiwezekani. Huyu anakuambia haifanyaje? Haiwezekani. Ndio mwisho wa siku watu wanasigana namna hii. Kwa hiyo kwa maendeleo ya mpira wetu ni nadra sana sisi kupata viongozi waliokuwa waadilifu. Kutokana viongozi hawa hawa wanatoka kwenye zile nasaba ambazo mtaani wanalumbana. Shabiki anaweza akaongea, unaweza ukasema ili jambo analoliongea anajiamini nini? Kumbe anajiamini kwamba Yanga ni timu ya serikali, Simba ni timu ya serikali, na hakuna mtu atakayeweza kukanusha hili. Busara sijui na nini na hekima.
Na hekima
Unatumiaje busara na hekima na mtu kafanya makosa?
Kama iliyotumika 2021.
Kama ilivyotumika 2021. Kwa maana hiyo nataka kutuaminisha kwenye hii ya tarehe 8 kuna mtu alikosea.
Naam, watazamaji wa Bipo. Hii ni sauti unaoisikia ni ya Tachi wa Bipo, lakini mbele yako yupo Dosa. Nimekuletea kwa kipindi kirefu, ameweza kuwa na mambo mengi hapa katikati, lakini leo nikamwambia jitahidi kabla ya kuelekea kazini tuweze kupata maoni yako kwa sakata ambalo linaendelea. Bwana Dosa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu wa Bipo TV, kitambo kidogo tulijakutana.
Naam.
Wadau mbalimbali, watu mbalimbali wanauliza kijana yuko wapi? Kijana nipo, kijana wao nipo. Na bahati njema namshukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha sawa sawa.
Amekuamsha sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa natumaini watu watapata kile ambacho wanakihitaji kukisikia kutoka kwako.
Biidhnillah watapata kila kitu ambacho najitahidi kukijua, hususan katika uwezo wangu, kwa sababu kuna mambo mengine nayo yanahitaji uwezo. Kwa hiyo kama patakuwa na jambo unahitaji kujua kutoka kwangu, karibu wewe Bipo, karibu na watazamaji wako wa Bipo. Lakini waambie watazamaji wako wa Bipo, wakati wananifuatilia, wakati wananiangalia, basi wasiache kusubscribe channel ya Bipo TV.
Inawezekana watu wakaangalia 100,000 alafu wakasubscribe wawili.
Waambie wakiwa wananifuatilia, wakiwa wanasikiliza madini, Waambie wasiache kusubscribe channel yako ya Bipo TV.
Naam.
Mambo ni mazuri kabisa. Niambie.
Naam. Jana bwana mwenyekiti wa kamati ya utendaji wa TFF na bodi Steven Mguto ameweza kutoka hadharani na kuyajibu mambo ambayo yanaendelea hadharani kama kupewa pointi 3 kwa bure kwa Young African, lakini jana akakanusha akasema bado majibu hajatoka, lakini akaenda mbali akasema kwamba hata wakifika kasi itakuwa ni kichekesho kwa sababu bado kuna inahitajika busara na hekima ya bodi ya ligi kutoa tamko rasmi kuhusu mechi hiyo na itapangiwa tarehe wamesema.
Yeah. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wangu Steve Mguto. Unajua Bipo, Steve Mguto, mimi na Steve Mguto tunatokea sehemu moja.
Kwa tunatumai unamjua vizuri.
Mkoa mmoja. Na bahati nzuri kama Mwenyezi Mungu angebariki, basi kipindi cha ujana wangu nilivyokuwa nacheza cheza, mzee Mguto bado kidogo angekuwa mkwe wangu. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Kwa kidogo nataka uruke naye.
Angekuwa mkwe wangu. Yani wakati niko shule ya msingi, kipindi kile cha tunacheza ile michezo yetu ya baba na mama, sijui nini, komborera, sijui nini, alikuwa na mjukuu wake au alikuwa na mwanae kama sikosei, alikuwa anaitwa Agnes Kiziguto.
Ulikuwa unataka
Kwa Kwa hiyo siwezi nikamkosea sana heshima mzee wangu huyu. Natambua mchango wake mkubwa sana kwenye mpira wetu wa miguu. Lakini pia natambua mchango wake mkubwa, kazi kubwa aliyoifanya kwa timu yake ya Coastal Union. Anastahili heshima na anastahili nidhamu kupewa. Lakini jana amevuruga. Jana amevuruga.
Amevuruga.
Yeah. Moja ya hekima ambayo alipaswa kutumia au moja ya hekima ambayo alipaswa kuwa nayo mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wangu Steve Mnguto ni kukaa kimya kuliko kuzungumza alozungumza jana.
Bora angeendelea kukaa kimya.
Bora angekaa kimya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakaa kimya ukaonekana wewe una busara zaidi kuliko kwenda kuwajibu watu kwa kile wanachokihitaji kujua. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, siku ya jana sijui ni nani amemshauri Steve Mnguto. Sijui ni nani. Moja ya jambo ambalo amekwenda kulijibu, moja ya mambo ya hovyo aliyokwenda kuyazungumzia basi ni siku ya jana. Lakini ndio ukweli alozungumza Steve Mnguto. Ndio ukweli ambao kina Dosa kila siku wanapigia kelele. Ndio ukweli baadhi ya mashabiki wengine kila siku wanapigia kelele
Wamewalea.
kwamba bodi ya ligi wanaibeba Yanga, kwamba bodi ya ligi wanaibeba Simba. Ndio uhalisia.
Wanakuambia Yanga ndo amekula matunda zaidi kuliko Simba.
Ndio uhalisia. Na jana amekwenda kuwatafsiri wa Tanzania kwamba inawezekana ikawa amechoka kuongoza bodi ya ligi. Na jana inawezekana amekwenda kuwaaminisha watu, labda nitumie neno hatoshi kuongoza bodi ya ligi. Kiongozi mkubwa hawezi kwenda kuzungumza maneno kama yale. Namsikiliza maelezo yake, anasema tukio hili walilofanya Simba ni dogo kuliko lile walilofanya Yanga 2021. Anakwenda mbali katika maelezo yake, anasema kama tungelitumia kanuni na sheria 2021 Yanga alipaswa kushushwa daraja.
Anaanza kutafutiwa makosa mtu ili ashushwe.
Hawezi kuzishusha brother, never. Yule pale akizisema azishushe Yanga na Simba, kituo cha polisi kitamuita. Haki ya Mungu na Mtume. Serikali iko Yanga, serikali iko Simba. Serikali iko Yanga na serikali iko Simba. Leo hii kwenye mpira wetu mbunge anakuwa mtoto mdogo. Mbunge anakuwa ni mtu mdogo kuliko msemaji wa Yanga na Simba.
Hani shewe eh?
So mtihani, ndivyo misingi yetu tulivyoilea kwenye mpira wetu. Wewe huwezi kiongozi ukatoka hadharani ukasema Yanga na Simba ndio taswira mpira wetu. Taswira si ndio watu wanatakiwa pasa kuigwa? Kwa hiyo tuwaige Yanga walivyokimbia 2021, si ndio Bipo? Eh?
Ndio nilipokuwa namaanisha hivi.
Ndio, si ndio taswira?
Ndio.
Taswira ni kitu ambacho kinapaswa kuigwa.
Ndio maana Pamba Jiji nao wakafanya vile vile kwa Simba.
Taswira ni kama vile Simba alivyosema kwenye barua yao, sisi hatuji uwanjani. Amewabipu tu bodi ya ligi, oya sisi hatuji uwanjani. Mguto akakaza saa 4 asubuhi akakaza. Oh, mechi ipo, njooni uwanjani. Watu wakachoka kuandikia barua bodi ya ligi, wakapiga simu moja kwa moja kwenye shirikisho, sisi hatuji uwanjani. Saa 8 mchana natoa taarifa mechi imeahirishwa.
Aise. Kumbe watu walivutiwa waya.
Wewe moja kwa moja.
Bwana isikia bwana Steve si hatuji.
Sisi hatuji. Fanya utakavyofanya.
Bwana Steve tulia.
Tena andaa kikao, sisi hatuji uwanjani. Watu wakatafuta sababu za hovyo, watu wakatafuta mambo ya hovyo, mwisho wa siku mechi kweli ikaahirishwa.
Do.
Anaendelea kusema jana, kama tungetumia kanuni na sheria, mzee Mguto, oh, basi kwenye hili sijui kuna mmoja hapo alipaswa kushushwa daraja. Nafikiri alikuwa anawalenga Simba. Lakini mimi namwambia mzee Mguto, wewe huwezi kuwashusha Simba daraja. Wala wewe huwezi kuwashusha Yanga daraja, kutokana Yanga ndio iliyokuweka wewe hapo na Simba ndio iliyokuweka wewe hapo.
Utawaambia nini? Watu wanapiga simu tu, haina haja ya barua.
Au utawaambia nini? Leo hii msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba ni mkubwa kuliko waziri fulani. Mimi nakuhakikishia 80% wa Tanzania hawamjui waziri wa TAMISEMI.
No.
Haki ya Mungu na Mtume.
80%
80
waziri kafichwa.
waziri hawamjui TAMISEMI, lakini 100% hakuna mtu asiyojua msemaji wa Simba, hakuna mtu asiyojua msemaji wa Yanga. Anasema kama vipi tutumie busara sijui na nini na hekima.
Na hekima
Unatumiaje busara na hekima na mtu kafanya makosa?
kama iliyotumika 2021.
Kama ilivyopiga 2021. Kwa maana hiyo nataka kutuaminisha kwenye hii ya tarehe 8 kuna mtu alikosea. Yaani vichekesho.
Haki ilivunjwa.
Unajua kuna mambo mengine tunaamua tu kukaa kimya tusizungumze kwa kulinda usalama wetu. Lakini shirikisho ukienda uko Yanga na Simba ni mambo yanaongozwa kwa hovyo.
No. Akasemaje? Sababu zilizoahirisha mchezo siku ile ni sababu za kiusalama, lakini sio Simba na Yanga. Na hamna pointi 3 za bure.
Kaenda mbali. Kaenda mbali. Na akasema sababu nyingine kulikuwa na viashiria vya rushwa. Tena hapa kwenye rushwa tuzungumze kidogo.
Tuende. Na hapo kwenye usalama hapo. Oh no.
Bodi ya ligi pamoja na shirikisho lake kwenye ile, kuna yale majibu waliojibu wamethibitisha kwenye huu mchezo palikuwa na viashiria vya rushwa, palikuwa na viashiria vya kuvunja amani, si ndio? Mimi nanukuu tu, kwa mujibu wao wamethibitisha kwenye ule mchezo palikuwa na viashiria vya rushwa kwenye ule mchezo kabla na baada ya kufanyika, wanasema pangelikuwa na hali ya uvunjifu wa amani. Tena situtie kwenye mkumbo wa amani.
Oh.
Tanzania ni nchi ambayo pengine Afrika ndio inaongoza kwa amani. Hapa kwenye rushwa ndio alikuwa aseme sana. Hapa kwenye rushwa bodi ya ligi pamoja na shirikisho lao walipaswa wazungumze sana. Si wamethibitisha? Wewe ukusikia?
Viashiria. Sasa kutoka kuna viashiria vipo.
Si wamesema palikuwa na viashiria vya rushwa? Ina maana kuna uwezekano kwenye hizi timu mbili kuna mmoja hapo anatoa rushwa. Mbona jambo lilikuwa ni rahisi tu? Jambo lilikuwa ni rahisi. Wamethibitisha palikuwa na viashiria vya rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Moja kitu inawezekana ukijui Bipo, mkuu wa TAKUKURU, inawezekana ndio neno mkurugenzi wa TAKUKURU, uteuzi wake ni wa rais.
Naam.
Hapigiwi kura kama mtu mwingine anaweza mwenye kujua na asiyojua. Kitengo cha juu kabisa TAKUKURU kinapata uteuzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Weka pale.
Wewe kaa pale kasimamie.
Ndio.
Kaa pale kasimamie, uhakikishe mambo yote yanakwenda sawa sawa. Na hata hivyo Bipo, kuna mwaka fulani sikumbuki mwaka gani, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU walikwenda kuungana na TFF ili kudhibiti au kukomesha vitendo vya rushwa kwenye mpira wetu. Lakini bodi ya ligi imethibitisha kwenye mchezo wa Yanga na Simba palikuwa na viashiria vya rushwa. Unawauliza TAKUKURU wako wapi?
Sababu za kiusalama, kati mtu anahamasisha anasema kutokuwa kuna amani.
Wewe Bipo, sikiliza, sikiliza. Sababu za kiusalama wapi? Uwanja Benjamin Mkapa ndio uwanja pekee ambao umezungukwa na wanajeshi wengi kuliko uwanja wote nchini Tanzania.
Sababu zao zina
Pale kuna mikambi kibao. Kuna kambi kama zote. Pembeni hapa kuna uwanja wa Uhuru. Unajua hilo?
na
Na uwanja wa Uhuru unamilikiwa na jeshi. Alafu atokee shabiki mmoja kutoka Mbagala ajifanya vurugu pale.
Kiongozi unakuja unasema mchezo ulikuwa unaashiriwa na vitu vya kiamani. Sasa mmechukua hatua gani? Kulikuwa na viashiria vya rushwa, mmechukua hatua gani? Yaani mambo ni mengi ambayo unachoka. Kuna kipindi unawasemea watu mpaka unachoka. Ukienda huku Yanga anampa pressure TFF, Yanga huyo anampa pressure bodi ya ligi, ukija huku Simba anampa pressure bodi ya ligi, anampa pressure bodi TFF. Ona TFF kaka katikati.
Watu wanavuta waya kumbe. Watu wanaandika barua, watu wanavuta waya.
So yake. Wewe unaandika barua, sisi tunatawaya.
Wanavuta waya.
Na wameambiwa ukiwapa pointi 3 Yanga uchomoki mzee Mguto. Shia hizo sijui.
Utoboi.
Na Yanga akamwambia utaona. Wewe hujamsikia mzee Mpili? Klipu yake moja anasema hii Yanga hii. Hii Yanga hii. Mtu wa kwanza ni Mwalimu Nyerere, mtu wa pili Karume, mtu wa tatu Kaunda. Kwa nini kataja vile? Alimaanisha Yanga ni government.
Serikali.
Na alienda mbele akasema Yanga ni serikali. Angalia wazee wa Yanga wanavyoongea kwa kujiamini.
Anakwambia wakienda kasi ni kichekesho.
Ndio ameshakwenda sasa.
Anakwambia hivi kama watakuwa wanajisumbua kwa sababu kutakuwa kuna kipengele kimoja kitawabana, halafu wakirudi Yanga yeye atakuwa tayari kashapanga tarehe nyingine ya mchezo, na wakigoma watachukua hatua stahiki.
Ya kuwashusha daraja. Mama yangu vile.
Na faini milioni 52.
Mama yangu. Kiongozi, yani ile taarifa tu inatoka pa! Yanga tumewashusha daraja, watu wanaenda pale TFF. Taarifa imetoka tu tap kwamba Yanga anastahili kupewa pointi 3 kutoka huko kasi. Watu wa Simba pale pale wanakwenda TFF. Wanaambia mzee utoki. Mzee kwenye ile uchomoki. Lakini Bipo, unaweza ukajiuliza kama kweli Yanga wako serious. Kama kweli Yanga wako serious, hawaitaki bodi ya ligi, hawamtaki mzee Mguto, hawamtaki Kidau. Kama kweli wako serious, ni Kasongo eh?
Kasongo.
Hawamtaki Kasongo. Kama kweli wako serious, unajiuliza kwa nini wanapeleka timu uwanjani?
Wanakwambia ndio utaratibu ambao uliovunjwa na Yanga.
Yanga si wanasema wako tayari kushushwa daraja? Yanga si wanasema kwamba hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na Kasongo, hatuna imani na nani? Steve Mguto. Unajiuliza why na wao wanapeleka timu uwanjani?
Mambo mazito shehe.
Tunaweza tukauliza tu, Yanga sawa, sisi mashabiki wenu mnatuaminisha kwamba hamna imani na bodi ya ligi, hamna imani na nani, na kiongozi nani, Steve Mguto na mzee nani mwingine nani, Kidau, umesema Kidau Kasongo.
Kasongo.
Lakini unajiuliza kwa nini mwisho wa siku mnapeleka timu uwanjani na mko tayari kushushwa daraja? Msipeleke timu.
Gomeni.
Sijui tumepeleka timu ya wanawake uwanjani. Tusingepeleka timu. Kwa nini hamjapeleka timu? Hatuna imani ya bodi ya ligi.
Na wamecheza.
Na wameshinda na wamefurahi.
Na wakasema bodi hawaitaki.
Usingepeleka timu uwanjani. Jamani sikilizeni mashabiki, atokee tu kiongozi mmoja. Jamani sikilizeni. Sisi hatuna imani na bodi ya ligi, sisi hatuna imani na Steve Mguto wala na Kidau Kasongo.
Watu wanapigana mafumbo huko Insta. Almas Kasongo. Watu wanakuambia huko wanapigana vijembe huko Instagram, sio poa kaka.
Kama mna imani nayo, hatupeleke timu uwanjani. Lakini tunaleta mayowe, hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na nani, mwisho wa siku tunakwenda uwanjani. Maona juzi baadhi ya mashabiki wanafanya kama vile maandamano.
Wanasema kwamba hatutaki bodi ya ligi wala TFF. Sio wameshaifunga wanakwambia.
Wamepiga moja pale KMC pale.
Ni kama vile viongozi wa mpira walivyosema itumike busara. Na mzee Mguto jana amekwenda mbali, amesema serikali kama tukishindwa kutumia busara zetu na hekima, basi serikali iingilie.
Na hekima.
Sisi tunawaomba serikali.
Ashasema Msigwa hawezi kuliingilia, wamalize kwanza.
Sisi tunawaomba serikali. Mama utusikie. Hii ni vita vya panzi furaha kwa kunguru. Wache wenyewe walumbane. Serikali ikiingilia ndani ya Tanzania kuna majasusi wanaweza kapeleka taarifa FIFA.
Naweza kama mtihani.
Na taarifa ikifika FIFA, FIFA hawana hekima, hawana busara. FIFA hao ni nyundo tu.
Wanafuata kanuni na utaratibu wa dunia.
FIFA hawana hekima wala hawana busara. Wao ni sheria na kanuni tu. Mkiingilia, shukeni daraja.
Mpaka muongozwe na serikali.
Yaani kabisa kiongozi wa bodi ya ligi unasema, oh, tukishindwa sisi serikali tuingilie kati tusaidie. Kweli? Si dalili za kufeli hizo?
Afu viongozi.
Alafu viongozi. Au mzee Mguto unataka tutoke hadharani na wewe tukupigie mayowe, utoshi utoshi utoshi. Umeanza vizuri, maliza vizuri. Alafu usitoke tena hadharani ukasema Yanga kwenye ile kesi sijui walistahili kushushwa daraja. Tulitumia tu busara na hekima. Na kwenye hili sijui kuna Simba anastahili kushuka daraja, tunatumia hekima, tuna busara. Kama tukishindwa serikali ingilie. Serikali msiingilie. Waacheni wenyewe.
Dosa huyo alikuwa ni Steven Mguto kwa kile kitu ambacho amekizungumza jana. Ukiachana na hivyo, nyuma yake aliweza kusikika rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania Wallace Karia akisema kwamba amechoka kuwabeba beba na kuwatetea virabu vinavyofanya hivi fujo na kuahirisha dabi kwa sababu wana makosa mengi sana amewaficha huko nyuma. Hiyo alisikika kauli ya rais, lakini akaja pia mwenyekiti wa kamati ya bodi ya ligi. Kwa kauli ambayo amezungumza rais, kuna komenti gani na maoni gani ya kusema?
Ile ilikuwa ni kama vile haki na ukwatu. Yaani mwenyekiti wa bodi ya ligi na rais wa shirikisho hawakutofautiana. Isipokuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi aliongea kwa unyenyekevu. Aliongea kwa uoga. Lakini mzee Karia alinyoka moja kwa moja. Nimechoka kuwasaidia. Nimechoka kuwasaidia Simba, nimechoka kuwasaidia Yanga. Kama mkiona muelewi kachezeni sinema zenu.
Kamaliza.
Kamaliza. Vile vile wametofautiana katika kuexpress. Huyu kazungumza kwa upole, ukazungumza, lakini hawakutofautiana kwenye mitazamo.
Nakwambia kauli yake imeleta uchochezi mpaka watu wameweka kikao kwa Zanzibar.
Sio uchochezi, ni uhalisia. Hakuna binadamu mwenye akili ambaye atakataa kwamba Yanga anufaiki na bodi ya ligi. Hakuna binadamu ambaye atakayekuja hadharani akasema kwamba Simba inufaiki na bodi ya ligi. Wote wale wale. Simba kama ina waziri mkuu, Yanga ina katibu mkuu kiongozi. Simba kama ina makamu wa rais, Yanga ina rais. Watu wamegawana wajua. Hey.
Lazima kuwe kuna mtu pembeni.
Lakini moja ya kauli ambazo zimeleta udhaifu mkubwa kwenye shirikisho, moja ya kauli ambazo zimeonyesha udhaifu mkubwa kwenye bodi ya ligi ni hizi kauli mbili za juzi. Yaani wameonyesha kabisa kwa kiasi kikubwa wamechoka kuendesha mpira wetu. Unamsaidia mtu afu unakuja unamtangaza. Si umeamua kumsaidia Yanga? Si umeamua kumsaidia Simba? Kaa kimya, uendelee kuwasaidia. Hatuwezi tukaendelea hivi.
Watu wananyimwa haki kisa Simba na Yanga. Wana viongozi wao.
Na ukiangalia kwa umakini zaidi kwa jicho la tatu, kuna uwezekano ubingwa wa Yanga na Simba. So kwa sasa unaweza kusema kuna uwezekano, ndio uhalisia.
Wanapanga wao.
Wanapanga wao.
Wewe naye subiri, usishachukua minne na mimi zamu yangu. Ndio hivyo.
Na ndio maana huku mitaani watu wanalombana. Oh, nyinyi mshachukua minne na sisi minne.
Utaratibu unaofahamu mashabiki.
Ikitokea mtu mwenye msimu huu ana kikosi bora, majungu yanaanza. Sababu anachotaka kufanya Yanga ni kuhakikisha msimu huu wanachukua mara 4 mfululizo. Yaani Yanga kama ingelikuwa ameshachukua mara 4 mfululizo bipo, nakwambia kama Yanga wangelikuwa ameshachukua ubingwa mara 4 mfululizo, haya yanaongeendelea watu wasingepelekana kasi. Lakini Yanga anahitaji kufanya comeback.
Zamu yangu haijafika.
Na yule anataka kufanywa comeback kaona ulimwenguni wa Instagram ukifanya tukio kidogo linarushwa. Huyu anakuambia haiwezekani. Huyu anakuambia haifanyaje? Haiwezekani. Ndio mwisho wa siku watu wanasigana namna hii. Kwa hiyo kwa maendeleo ya mpira wetu ni nadra sana sisi kupata viongozi waliokuwa waadilifu. Kutokana viongozi hawa hawa wanatoka kwenye zile nasaba ambazo mtaani wanalumbana. Shabiki anaweza akaongea, wanaweza kusema ili jambo analoliongea anajiamini nini? Kumbe anajiamini kwamba Yanga ni timu ya serikali, Simba ni timu ya serikali, na hakuna mtu atakayeweza kukanusha hili.
Ndio.
Hakuna mtu atakayeweza kukanusha hili. Haya mambo yote yanafanywa kimkakati. Huyu anataka kufanya comeback ya 4. Mwenzake sikachukua mara 4 mfululizo, naye anataka kumaliza zamu ya 4 alafu amwachie kipengele.
Oe, sawa sawa.
Wawe sawa sawa. Simba naye aanze moja. Akipiga mara zake tatu, huyu naye aje tatu.
Mara tatu.
Brother, tutabadilisha manabii, tutabadilisha kila aina viongozi, lakini haitotokea timu nyingine yoyote kwenye nchi yetu ikaja akachukua ubingwa.
Zaidi ya Simba na Yanga.
Bas. Bas. Tutafanya maandamano, tutafanya hiki, tutafanya kile, lakini hakuna mtu yoyote atakayekuja kubadilisha uhalisia kwamba Yanga na Simba ni taswira ya mpira wetu, kwamba Yanga na Simba ndio timu zinahitajika kunufaika zaidi kuliko timu nyingine yote. Hao wengine ni washiriki tu kama vile BSS. Hey, Salama Jabiri, Madam Rita, Master Jess ndio wako twao. Yaani kabla mashindano hajaanza kina unajua mshindi. Mashabiki wanaandamana. Mtu mmoja akaniuliza, mbona Dosa, mbona hujaonekana kwenye maandamano? Mimi nikamwambia siwezi. Haki ya Mungu vile.
Ndio maana wenzako wanakukataa.
Wacha nikatae. Siwezi kwenda kutoa utu wangu wakati mambo yenyewe viongozi wanayajua. Hey, siwezi. Brother, sisi tunatoka kwenye familia za kimaskini. Hatuli mpaka tutoke kwenda kufanya hizo harakati zetu. Hatuli. Mbona nipeleka mimi kwenye maandamano? Nitakwenda kwenye maandamano ya klabu moja kwa masharti. Kwa nini? Kwa masharti.
Kwa masharti.
Moja, viongozi wa juu watu wahakikishie kwamba sisi leo tunahitaji kufanya maandamano.
Na watoke hadharani pia.
Watoke hadharani kwamba jamani, mashabiki na wanachama wa Yanga, tumefikia muda wa kufanya maandamano kushinikiza bodi ya ligi ifanyaje? Itoke. Hilo la kwanza, nani ya kwanza. Lakini ya pili, tupate kibali kutoka kwenye mamlaka ambazo zinatoa vibali vya kufanya maandamano. La tatu, nitakwenda kwenye maandamano mpaka nimuone afisa habari yuko pale, mpaka nimuone makamu wa rais yuko pale, mpaka nimuone rais yuko.
Ndio utaenda.
Nitakwenda kwenye maandamano mpaka nihakikishe watoto wa viongozi wote kwenye timu yetu wako front kwenye yale maandamano.
Na
Yeah. Wewe unaenda kufanya maandamano, mtoto wa GSM kalala nyumbani, nao ndio wenye Yanga. Yanga.
wametulia.
Wewe unaenda kufanya maandamano, Ally Kamwe kakaa nyumbani. Priva yuko nyumbani. Siwezi.
Wezi.
Yaani watanitukana, watanikashifu, wataniita kila aina majina. Lakini ili mimi niende nikafanye maandamano kushinikiza bodi ya ligi itoke, hayo mambo nilokuambia tuyafuate. Tupate kibali kutoka kwenye mamlaka, alafu viongozi wa juu watoe tamko, jamani, huu ndio muda wa kufanya maandamano kuhakikisha tunafanyaje? Tunaingoa bodi ya ligi.
Sawa Dosa, baada ya kauli hiyo kuongea rais wa TFF Wallace Karia, ikazua mambo mengi. Baadaye tukaona wameposti mafanikio ya Rais Karia katika karne yake ambayo toka anaongoza mpaka sasa alipofikia. Watu wakaanza kutupiana vijembe shehe. Mmojawapo msemaji wa Simba aliweza kuandika kwa kupitia Instagram yake akisema kwamba kuna mweu mmoja amezungumza, anamchafua rais kwa mafanikio yake kama haya. Lakini tukamuona pia mwenyekiti na makamu wa Young African Arafat Haji naye pia akasema sio muda wote watu wanaweza wakaendeshwa, ogopa sana maji ambayo wametulia.
Fumbo hilo.
Umeona share hapo?
Ogopa maji ambayo yametulia.
Yana kina kirefu sana.
Yana kina kirefu sana. Majibu ni yale yale Bipo. Yale yale. Yale yale tu. Wanaojibu ni Yanga, wanaojibu Simba, si ndio? Au kuna mtu mwingine wa Azam kajibu?
Mambo yale yale tu.
Kuna wana Mungu kajibu. Na wakisubutu watu wa Azam kujibu. Wakisubutu tu utakuja sikia watu wamepotea. Wakisubutu tu watu wa Ihefu na Mungo, Singida, Coastal Union, utasikia kesho yake watu wamepotea. Utasikia kamati ya masaa 72 ishafanya kazi yake.
Chapo.
Lakini umeniuliza kuhusu mafanikio. Ni kweli Wallace Karia na mafanikio katika uongozi wake. Lakini mafanikio yao ni yale yale tu ya Yanga na Simba, hakuna mwingine. Leo hii ukienda kwenye selection ya national team, wachezaji ni wale wanaotoka Simba, wanatoka Yanga. Na ndio maana unaona watu wa Yanga wanajibu, wanahoja kujibu hilo, na watu wa Simba wanahoja kujibu hilo.
Ndio.
Si ndio vizuri? Lakini tuzungumze kwenye mafanikio ambayo watu wamekupatia wewe mafanikio. Sababu Wallace Karia hakucheza yeye Afcon. Lakini kwenye utawala wake tumekwenda Afcon mara tatu.
Na amekuwa mjumbe.
Na amekuwa mjumbe wa CAF, si ndio? Wa CECAFA, si ndio? Lakini jiulize, ni nani amekupa mafanikio? Ni wachezaji. Ni wachezaji gani? Ndio utakwenda wachezaji hawa. Juma Mahazi katoka Yanga, unakuja unasikia Ibrahim Ajibu katoka Simba, wale wale tu. Lakini kabla kuongelea mafanikio, turudi kwenye uhalisia. Je, wanalofanya bodi ya ligi, wanalofanya na shirikisho, kuna haki? Sawa, Wallace Karia kapata mafanikio makubwa, tukatai. Na tunampongeza kwenye utawala wake na tunajivunia hilo. Lakini turudi kwenye msingi wa hoja. Je, anayofanya yanawapendeza? Na mimi niwaombe wana Simba. Niwaombe sana wana Simba. Kama mnaona shirikisho la soka Tanzania TFF, kama mnaona bodi ya ligi haitendi haki, tuunganeni kutetea ujinga. Tuunganeni kutetea mpira wetu wa Tanzania. Tuungane kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Lakini na Yanga nao kama wanaona hili jambo wanalofanya bodi ya ligi pamoja na shirikisho lake halina ukweli, halina uhalisia, tupambane kuhakikisha tunakemea haya mambo. Sawa sawa Bipo?
Naam.
Tupambane kuhakikisha tunatetea, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tumegawanyika. Wachambuzi wa Simba wanaitetea Simba yao, wachambuzi wa Yanga wanaitetea Yanga yao, alafu wameiweka kati TFF.
Sasa amepigwa kimya, ukiongea tu kuna lungu anakuambia.
Sijui maneno vizuri, wamegawanyika sasa hivi. Nafuatilia vizuri. Wachambuzi wa Yanga wanaitetea Yanga yao, wachambuzi wa Simba wanaitetea Simba yao.
Ndio maana
Wameamua kuiweka kati TFF.
wale walikuwa kwenye iftari wale wanaitetea, hawa huko lokaa hawajaenda huko ndo. Unajua tena. She.
Kuna wengine wameenda kwenye iftari.
Kuna wengine wameenda kwenye Sijajua.
Hao ndio wako upande gani? Basi tuache.
Basi wewe Dosa mwenyewe.
Mimi nazungumzia mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa nawe Dosa hujalikwa kwenye iftari.
Ya, mimi sina sifa za kualikwa bro. Ya.
Upo upande gani shehe?
Mimi sina sifa za kualikwa. Moja jambo ambalo sina sifa nalo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniruzuku. Naweza kuipata futari. Ya. Tusikae hapo kwenye mambo ya kiimani. Tusikae kabisa kwenye mambo ya kiimani. Futari ya shilingi 3000 4000 ni shindi.
Watu wanapakua nyama huko.
Kwa hiyo inawezekana kuna ukiona mtu amealikwa kwenye iftari yoyote, inawezekana yeye haimudu hiyo iftari.
Hivyo wanatamba kwenye mitandao ya kijamii huko.
Yeah.
Ona ona.
Kwa hiyo ndo maana nikasema mashabiki wa Simba tukaeni kwenye maendeleo ya mpira. Mashabiki wa Yanga tunatambua kwamba hili jambo linatumiza, lakini turudi kwa ajili ya kulikomboa hili jambo. Kama unaona, kama kabisa tunaona TFF ina madudu. Tusitoke front kwa kuitetea Yanga na tusitoke front kwa kuitetea Simba. Tuje kwa ajili ya kuitetea mpira wetu wa Tanzania. Leo hii tumekuwa watu wa ajabu kabisa wa Tanzania. Brother, national team, watu kwenye majukumu ya national team. Tunakosa kabisa kuizungumzia national team, tumekuja kwenye Yanga na Simba.
Kabisa. Watu wameisahau.
Tumekosa uzalendo. Tunakwenda kuitetea timu ambayo ina chazi ya ua ambayo sio raia wa Tanzania. Tunakwenda kuitetea timu ambayo ina Stephane Aziz Ki ambaye sio Mtanzania. Tunaacha timu yetu ya national team. Kesho na kesho kutwa tunakuja kutolewa, tunaleta mayowe.
Wewe wewe.
Kocha kocha. Maana timu ya Tanzania ikifungwa tu mtu wa kwanza ni kocha. Hata waende kwenye shirikisho, waende kwenye uongozi. Timu ikifungwa mtu wa kwanza ni nani? Ni kocha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo, mimi nafikiri kuna haja ya Watanzania tukaungana kwa ajili ya kutokomeza mambo yote yanayofanywa kupitia shirikisho ambayo yako negative. Mambo yote yanayofanywa kupitia Yanga ambayo yako negative. Na mambo yote yanayofanywa kupitia Simba ambayo yako negative. Leo kina Dosa wapo wanazungumza, kesho Mungu kawachukua kina Dosa,
Itakuwaje?
itakuwaje? Kwa niombe sana Watanzania, tumeshakubali mpira wetu ni wa Yanga na Simba, tumeshakubali mpira wetu unahitaji busara na hekima, na tumesahau mpira wetu kwamba hauhitaji sheria na kanuni. Kwa hiyo tuwe watulivu kwenye kipindi hiki. Naamini aliyekwenda kasi atapata haki yake. Naamini ambaye yuko nyumbani naye atapata haki yake. Tuwe watulivu, tupo kwenye miezi mitukufu ya Ramadhani, lakini pia tupo kwenye miezi mitakatifu ya Kwaresma. Kwa hiyo nataka nimalize tu kuambia mashabiki zangu. Nimalize kuwaambia mashabiki zangu wote wa Yanga na wa Simba, wana Mungu wa Azam na timu nyingine. Jamani, Idi Mbaraka inakaribia mapema kabisa. Sio kasema sikuambia. Idi Mbaraka imekaribia na anahitaji Idi Mbaraka.
Walikuwa wanakusubiri, nadhani watakuwa hizi taarifa watazifikia.
Usiwapo.
Wapo shehe.
Hapo mashabiki wangu kutoka UK, kutoka Germany, kutoka Singida, kutoka Oman, Dubai. Jamani, Idi Mbaraka. Nahitaji kupeleka zakatul fitr. Hao hairuhusiwi hiyo kuomba.
Ah, shehe. Heli hiyo.
Sheikh, kuomba kheri inahitajika. Tumehusiwa tuombe kheri. Na hii ni mbaraka, ni kheri. Kwa hiyo niombe, niwatakie Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile swala la Idi Mbaraka lisikosekane. Namna ya kuipata Idi Mbaraka inajulikana.
Taja namba zako shehe.
Namba wanazo wengi.
Wanazo eh?
Wanazo wengi.
Basi haina.
Au wewe unaweza kuwekea pale chini namba. Usiwe mjinga namna hiyo. Unaogopa nini?
Tajiri ataniuliza vipi? Lakini ngoja tu nitakuwekea do.
Weka pale chini namba.
Nitakuwekea do.
Kuna watu wako UK, kuna watu wako Germany huko. Rafiki yangu mmoja kutoka Germany katuma comment, bwana Dosa sikupati. Weka namba.
Basi nitaweka mawasiliano.
Kwa mimi nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV. Mnafanya kazi kubwa sana. Mnakwenda mbali zaidi hivi sasa. Lakini waombe watazamaji wako Wasikilizaji wako wa Bipo TV, baada ya kuwa wamemaliza kusikiliza madini kutoka kwa Dosa, basi wasiache kusubscribe channel ya Bipo TV.
Kama wapo 100,000 wa subscribe 100,000.
Ya, inapendeza. Hakuna dhambi.
Naam.
Hakuna dhambi. Kwa hiyo niwaombe sana wafuatiliaji wa Bipo TV. Kijana wenu niko imara na Mwenyezi Mungu amenibariki afya tele. Lakini msisahau Idi Mbaraka.
Unasisitiza.
Idi Mbaraka ni muhimu. Tumeombwa mabaya, tutatolea wapi?
Afu chagua duka.
Hawe hujaombwa baya mpaka dakika hii.
Si mtihani si.
Shebi ndugu zangu ndio wameniomba baya. Na nina wadogo wa kike 11 na wote wanahitaji abaya. Hey.
Si mtihani.
Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye nafasi hiyo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupo pamoja, tuwasiliane. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa sawa. Ndugu zangu wa Bipo TV niwashukuru sana na nasema asanteni sana na poleni sana kwa kila kitu ambacho mnafanya.
Bwana, hii ni sauti ya mwisho wa Dosa akiwaga kama hivyo watazamaji wa Bipo, lakini usisite kuacha comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza Dosa. Amezungumza mengi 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 sana. Ukipita bila kuacha comment yako na kulike, lakini pia bila kusahau kusubscribe channel yako hii ya Bipo TV. Sauti ambayo inamaliza kama hivi ni Tachi. Karibu sana.